My God, guys, for the first time, Pastor Kanyari, Victor Kanyari, have come out and talked about her sister's death, that is Starlet Wahu. And pia ameongelelea mtu anaitwa John Matara, that is the man mwenye alikuwa na Wahu kwa Airbnb akikufa. And let me tell you guys, a lot have emerged. Yaani mambo mengi tumesikia kutoka kwa Kanyari, mambo yenye hatukuwa tunajua, mambo yenye ilikuwa ficha. Yani amekuja out and akaongea kila kitu kinagaubaga, na akasema kuwa sistake watu wasimjudge, wasijudge sistake kwenda kwa Airbnb about kukunywa pombe, cause yeye si mtu mwenye alikuwa ameokoka kama Pastor Kanyari vyenye ameokoka. So guys, Pastor Kanyari ameongea kinagaubaga, yani ameongea akasema kuwa sistake alipatana na ujamaa online, na venye alipatana na yeye kwa dating site wakaanza tu mapenzi, venye watu tu huanza, na wakaongea wakaona ni vizuri waende kwa Airbnb or waende mahali yani wanaweza jifurahisha, wanaweza enjoy wakiwa tu wote wawili kwa pamoja. And Pastor Kanyari amesema kuwa Wahu Starlet alimpigia simu usiku, but Pastor Kanyari hakuona simu ya sistake ikiingia, of which amesema kuwa Matara, John Matara sasa ni jamaa mwenye walikuwa na Wahu pale kwa Airbnb, alikuwa anaitisha pesa after kulala na yeye, kwa na yeye sex after kujivinjari, cause Pastor Kanyari amesema kuwa lazima yani wali have sex cause Matara na sister yake, cause pale kwa ile room kulipatikana condom zenye zilikuwa zimetumika. Kwa hivyo before mambo i happen lazima walikuwa wamepeana mate. Mm-hmm. And akasema kuwa sistake alikuwa stabbed, na venye alikuwa stabbed ni kuwa pia yeye alifight back, yani alifight, akasema kuwa sistake yani si ule mtu tu rahisi rahisi. Those are the words of Kanyari. Amesema sistake si mtu rahisi rahisi, ni mtu kichwa, ni mtu mwenye yani alifight back. So venye walikuwa na fight pale, inasemekana kuwa Pastor Kanyari ndio amesema kuwa sistake alichukua kisu na akadunga huyu jamaa, but huyu jamaa ni kama alikasirika na yeye akachukua ile kisu na akamdunga vibaya, akamdunga kwa paja mahali kuna mshipa yenye inapeleka sijui damu kwa roho. Those are the words of Pastor Kanyari. Na venye sasa alimdunga hapo, alafu akamdunga kwa shingo, na kutoka hapo Matara alitoka na akafunga, alafu kufunga sasa akatoka akaenda. So Starlet Wahu akabaki pale akiwa hali mahututi, alikuwa anajaribu kumove ndio at least aone kama anaweza pata usaidizi, but it was too too late. Akableed sana na akakufa hapo hapo. So guys, Pastor Kanyari, kuna kitu moja ilikuwa sana watu wanaiongelelea na wanajaribu kujiuliza how could that happen, and this is about Wahu kuzikwa within one day. Alishida tu siku moja na in the following day akazikwa. Yani hiyo ni kitu yenye imestua watu wengi cause as you know, mtu kama huyu, mtu mwenye sasa unajua Starlet Wahu, huyu ni mtu mwenye alikuwa anafaa kwanza akaekae, cause kitu ya kwanza ni mtu wa kuuliwa. Kwa hivyo kulikuwa kunatakikana postmortem, yeah. Na kitu ingine lazima sasa mambo ingeenda kwa koti ndio at least kuonekane kama Wahu atapata justice yani. So watu wengi wamekuja kusema mbona Pastor Kanyari akafanya hivyo, but yeye amecome in akasema kuwa hakutaka kusumbuliwa na watu wa media, of which for me I don't see that is like see, yani hajatujibu vizuri. That is not the answer that we are looking for. Mm. Kusema ati kuwa ati alizikwa na siku moja ati jua watu wa media wasimsumbue, hapana. Cause Pastor Kanyari ni mtu mkubwa sana ukimwangalia, and this man alikuwa anafaa ajue kuwa Starlet Wahu alikuwa tu na life yake, but she deserve justice. Huyu ni mtu mwenye ana deserve justice, ni mtu mwenye aliuliwa na mtu who is a serial killer, cause Kanyari amesema kuwa huyu jamaa pia amepatikana na makosa zingine. Kuna watu wamejitokeza sana wakaandikisha statement kuwa this jamaa amekuwa akichukua wasichana pale kwa dating site, alafu anaonyesha nako na pesa, that ukiona kwa Facebook yake, that's the word of Kanyari, ni jamaa anaonyesha kuwa ako na pesa mingi sana na wasichana wanampenda juu ya hiyo. So venye sistake aliona huo ni jamaa mzuri and akatake that step kwenda na yeye, cause amesema sistake watu wasimjaji hata kidogo, cause alikuwa pia yeye hakuwa ameolewa na she deserved to be loved. Naona she deserved to be loved. Na maisha or life or mambo ya mapenzi, watu wanaanzaga chini, lazima mtry hapa na pale mpaka mjipate mahali inafaa. So that's the word of Kanyari. And guys, sijui nyinyi mnafikiria aje kwa wenye maybe mmepatana na hiyo video ya Kanyari. I don't know what do you think? What do you think? Ameexpose sana sistake or yani amesema mambo haifai hata kidogo, kukuwa saizi anaiongelea. It's sad. Although pia yeye anasema he's sad, but for me I feel like it's so so sad kuona anaongelelea sistake mdogo pale hivyo, unaona, of which saizi anafaa kuwa ana mourn, but anaenda kwa kanisa anachapia watu hizo story. Of which guys, pia kuna watu wenye wamejitokeza sana wakasema kuwa Pastor Kanyari alisacrifice sister yake. Oh my God guys, watu jamani, watu jamani, watu wako na mambo, watu wako na mambo. Why do you think like kuna hizo mambo za sacrifice and whatever, you know? Kwani for me nasemanga aminini vitu dogo kama venye sasa Starlet Wahu aliuliwa pale, unaona? Amini hiyo cause Wahu aliuliwa and now she's no longer there. But kuamini ati mtu ati ametoa mtu ati sacrifice, kwani huyu jamaa, kwani Kanyari ndio alikuwa ametuma Matara? Kwani Kanyari ndio alikuwa ametuma Matara kwa wasichana wengine? Hapana, no. Oh my God guys. So najaribu kufikiria hiyo mambo, but guys, it's not adding up. Venye tu Kanyari amesema hiyo mambo yote, it's not adding up. But let's hope Wahu will not rest until apate justice. 'Cause saa hizi yani venye Kanyari amesema kuwa fight back. Na I don't think hii kitu hata ishaenda kotini ndio sasa kujulikane. Sijui yeye mwenyewe alijulia wapi, but that what he have said. Akasema kuwa oh my God, it's sad. It's sad. Amesema kuwa Starlet Wahu alifight back na that's why pia aliuliwa. Na yeye sasa hakuona haja ya kushinda kama amemweka haja yake tu venye alisema tu si amekufa, hakuna hata tukikaakaa hakuna venye atakuja, so akasema waache wamzike. So guys, that is it. Let's pray for the family ya Pastor Kanyari, cause we jamani, hii mambo haieleweki, haieleweki, but God is there for them. So guys, kuwe na wakati mwema. Much love. Thank you so much for watching my videos, sharing, commenting. I don't take anything for granted guys. Nawapenda sana. Kuwe na wakati mwema. Bye bye. Take care.